Mhubiri mwenyewe. Unamjua Satani. Huwa anapenda.
Huwa anapenda.
Anapenda kwa nini?
Huwa anasema anapenda tamani hapo.
Njoo, njoo. Anasema
Huwa anapenda kusema atamani hapo, anapenda kuombea watu. Akiona pastor anaomba huwa anatamani sana.
anatamani. Kwa hivyo hata hivi nimefanya amefurahia.
Amefurahia, lakini sasa mamake ndio hataki hizo story.
Hataki. Hataki hizo. Sisi wajua mama kuna vile tutamwombea. Mungu atamsaidia. Huyu atakuja kuwa mhubiri huyu. Mimi sikuwa sijui, umesikia hata ndugu yake mwenyewe amekufa. Anasema huwa anapenda, anasema atakuja kuwa pastor. Ni kweli? Utakuja kuwa pastor. Unaombea watu. Vipi? Touch. Hebu wamate, hebu waeke, waombee, waamka, wasema maombi. Ambia tena msiguse hawa watu. Usio ushawekelea mkono wewe, anataka kuwekelea mkono. Sawa. Watakuwekelea mkono. We want to touch them. Oh, wako sawa? Okay, just pray for them while you are raising your hand. Inua tu mkono waombe. Say something. Say something. In the name of Jesus, I bless your life. Sema hivyo. Sema kwa jina la Yesu nabariki maisha yako.
Katika jina la Yesu
Nabariki maisha yako.
nabariki maisha yako.
In Jesus name. In Jesus.
Jesus name.
Hallelujah. Njoo. Atakuja kuwa mhubiri. Sema kweli. Atakuja kuwa mhubiri. Huwa akija kanisani huyu kibweta. Aingie kwa Sunday school, akae na watoto wa Sunday school, tuwe na mhubiri wa kizunguzungu hapa Kingdom Embassy. Si ni kweli? I will be pastor for Kingdom Embassy. Na mamake sio tunajua tutamuombea mpaka abadilike. Sawa? Nataka uamini Mungu. Tutamuombea tu, tutambebea mzigo. Huyu kijana wetu, unaitwa nani jina?
Kiswahili ni mtaji.
Mtaji kizungu
Emilio.
Emilio. Wewe utakuwa prophet Emilio ama apostle Emilio. Apostle Emilio. Sio nywele vile imevaa kizunguzungu. Ya Apostle Emilio. Si imebarikiwa? Utakuwa apostle. Kwa hivyo wewe ukija kanisani na kuona unakaa kwa Sunday school, I wish ungekuwa unakaa karibu na Samuel. Samuel anapenda mambo hayo. Ndio tungeshikana sana. Anapenda mambo ya Mungu.
Mamake alikuja kuiombea.
Isa ni ya mamake. Oh, ona saa kuna diamond. Wa Diamonds. Hii niliambiwa kununua hii. Alinunua wapi? Ulaya.
Alipewa na babake huyu mtoto.
Kutoka nje. Hii naijua ni smart gold coat na iko na diamonds. Hii haikosi kama ikienda sana kama 35,000. Hii. Eh? Unasema?
Juzi kwa gari 300.
Ni ya nani?
Jamaa kwa wazungusha sasa akachukua. Ni ya mamangu.
Mbona iko na diamond?
Sasa huyu jamaa alipata kama bahati, sasa akaiangalia akaitaka.
Kwa hivyo aliuziwa na mtu kitambo.
Aliuza na mtu. Jamaa kama amezishika tu anazunguka. Sasa akachangalia. Ndio mimi nikalipa, hata mimi ndio nililipia.
Mbona iko na diamond?
Sasa jamaa ndo alikuja hapo kwa anazizungusha.
Unajua hii ni original.
Mamangu ndo aliangalia akapenda. Hata mimi naambia usichukue, akasema a wewe lipie.
Hii ni original. Ni original.
Sasa akawa ameniachia mimi, anasema chukua hii.
Hii basi ni original. Hata ni stainless. Alafu ni waterproof. Basi ulipata simu ya maana wewe, simu ya nikuwekee. Vizuri. Hii ni nzuri. Hii ni diamond, iko na diamond kabisa. Kupata nini kama hizi. Eh?
Pesa nzuri.
Apenda saa nzuri. Hata wewe pia utakuwa unapenda vitu vizuri. Usiona hata vile umevaa smart. Umevaa Adidas, umevaa Cat Warrior, buti ni original. Si ni leather pure. Yeah, leather pure. Yeah. So unaona hii ni original pia. Hata hii ni international, ni original Adidas, sio fake. Ama uone.
Nzuri.
Na hii nzuri. Kwa hivyo hata wewe unapendaga vitu vizuri. Hata kunyoa umenyoa vizuri. Sawa. Sasa bado upake mafuta tu. Kupaka mafuta inakaa vizuri. Sema amen.
Amen.
Sawa. Huyu atakuwa mhubiri, mtaombea. Sawa, tutamwombea.
Naifunika kwa damu ya Yesu Kristo. Naachilia upako katika huyo mama yake. Wewe roho ya shetani kunasa na kumgandamiza kwa nguvu za kishetani na kimapepo, roho ya kuchanganyikiwa na mambo mzimu, kila utawala wa giza na maagano yote ya kishetani, in the mighty name of Jesus, I speak the power and the anointing of the Holy Spirit. May this watch carry the glory and the power of the Almighty God. In the name of Jesus, let the blood of Jesus take control. In Jesus' name. Amen. Kama hajaenda akale nimeyageuza kuwa